Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Bwana ni mwema wakati wote. Nimegundua kuna watu akili zao haziko hapa, na leo wananiangalia tu hivi, pamoja na yote ninayofanya wako tu hivi, wanashangaa tu. Hivi nyie wa wapi? Mnatokea wapi? Ukoo wenu ni upi? Mnamwabudu Mungu yupi? Halo? Mimi nawashangaa. Narudia tena, Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwamba ameendelea kulinda nchi yetu, ameendelea vitu vidogo, vitu vidogo, vitu vidogo, ili kuaibisha yale majitu makubwa. Ulimwengu wote unajifunza kwa Tanzania leo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka ulinzi usiokuwa kawaida. Jamani, tushangilie kwamba sisi ni wazima. Jamani, tushangilie kwamba sisi ni wazima. Bwana asifiwe sana. Thamani yake hamtaijua. Mimi siku moja nimetoka nyumbani kwangu Pasalini. Nimetoka nyumbani kwangu nikaenda kanisani Kigamboni. Nikafanya baraza la mtaa. Nikamaliza. Ninaondoka pale naenda pale feri kusajili laini. Nilipofika kusajili laini nikaangusha simu yangu chini, bahati mbaya nikaichukua nikaipangusa. Nilipoipangusa nikaikamata ile simu, nikarudisha ndani ya gari yangu. Nikaenda kusajili laini. Nikifika kwenye kile kwa yule jamaa anayesajili ananiambia network sio nzuri. Nikakaa dakika mbili tatu kukaa kwenye kile kiti na kwenda kuangalia angalia mbili tatu, kuondoka pale nikaanza kuhisi naumwa na corona. Na unajua usiku huo sikulala. Kwa nini? Nahisi kwamba nilivyookota ile simu nikaipangusa, nilivyoenda kwa yule jamaa, maana nilikuwa sijavaa barakoa, huenda yani nahisi sasa mwili nao ukaitikia hofu. Halo, mwili ulipoitikia hofu nikaanza kusikia baridi. Nikaanza kuhisi baridi hivi. Sijakaa sawa, naona kama tumbo linazungushwa. Sijakaa sawa, nasikia maumivu ya kichwa. Nikasema dalili ndio hizi. Ilipofika saa 8 usiku nikasema hakuna korona inayotokeza dalili zake kwa masaa machache namna hii. Sina korona. Jamani, Bwana asifiwe. Na usiku nikatoka, nikafungua mlango, nikatoka huko nje ili nipate hewa ya nje, kwamba huenda korona inataka hewa ya nje. Nikazunguka nyumba, hofu. Ngoja nikwambie wewe leo, nenda kawaulize Kenya, watakwambia. Nenda kawaulize. Kama una ndugu zako atumie message, piga picha hapa, ambie tuko kwenye makambi, piga picha, piga pa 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 pa. Amwambie tuko kwenye makambi, usikilize atakavyoandika. Kama hajasema mna heri na kumsifu Mungu ambaye tunamwabudu na kuona maajabu na miujiza ambayo Mungu ametutendea. Kwa kimsingi tuna nafasi ya pekee kumsifu Mungu kwa ajili ya yale mazuri aliyotutendea katika maisha yetu. Mtu akitaka kunitumikia na anifuate. Nimewaambia jana, leo mpaka jioni ya leo tutakuwa tunaangalia namna ya kukubali kutumika, namna ya kujitoa kutumika na namna ya kumfuata Kristo. Hatuwezi kumfuata Kristo kama hatujakubali atutumie, na hatuwezi kutumika kama hatujamfuata Kristo. Yote haya mawili yanakubaliana na yanapelekana kwa pamoja, hakuna la kuacha. Ndio maana Kristo akasema kama yupo mwanamume katika kambi hili la Sabasaba anahitaji kunitumikia, anahitaji kufanya mapenzi yangu, anahitaji kubadili mwelekeo, Anahitaji kuzaliwa upya, mtu anayefanya makubaliano nami ya kwamba nataka niishi sawasawa na neema yako Yesu Kristo, basi nafanye maamuzi ya kunifuata. Tukaona ya kwamba katika maisha ya kumfuata Kristo viko vizuizi. Ni kweli tumeamua kuitwa kwa jina la Kristo, ni kweli tunahitaji kumtumikia Kristo, ni kweli tunahitaji kumfuata, lakini tunapoanza safari ya kumfuata, yako mambo wakati tuko njiani, wakati tunamfikia, wakati tunamkaribia, yako mambo njiani ambayo yametufanya tushinde kukamilishwa, yeye kukaa ndani yetu na sisi kukaa ndani yake, ili basi haya matawi yaliyo katika mzizi ambao una chakula cha kutosha kuzaa matunda. Kwa hiyo yako mambo, haya mambo ndiyo tunaendelea kuyaangalia jana na leo, ili tukiyafahamu na tukifanya maamuzi ya kuyaweka chini. Maana nimesema kwa kadri unavyopiga hatua kumfuata Kristo na ukimwangalia Kristo, daima utakuwa ukidondosha magamba, utakuwa ukidondosha mambo, utakuwa ukidondosha dhambi, utakuwa ukidondosha vitu vipendavyo ambavyo haviendani na Kristo. Maana kwa kweli Kristo anahitaji tuache vyote ili tumfuate. Na mambo hayo jana tukaona la kwanza ya kwamba mwanadamu anashindwa kukamilisha wito wake kwa sababu ya kupenda dunia. Kumpenda Mungu hakuendani na kupenda dunia. Na hivyo Mungu anatuagiza leo jana ya kwamba tuweze kuachana na kupenda dunia na mambo yake, maana unapompenda Mungu kupenda dunia hakuwezi kuwepo. Kwa hiyo Mungu hashikamani na mambo ya dunia. Tukazungumza baadhi ya mambo mengi. Leo hii tukaangalia pia jana ya kwamba mashaka, kutokuwa na imani kunasababisha mtu asiweze kuendelea na safari yake ya kumfuata Kristo. Na hivyo basi leo hii nahitaji tuanze kuangalia mashaka, jinsi ambavyo yanatupeleka mbali na Kristo. Mashaka, kutokuamini, hofu, hofu, mashaka, mashaka. Watu wamejaa mashaka, dunia imejaa mashaka, dunia imejaa mashaka. Bwana anatafuta mwaminifu wake anayeishi kwa imani, si kwa mashaka, kwa imani, akiamini kwamba hata iwe iweje, hata iwe iweje, hata kama matokeo yatakuwa mabaya, lakini imani yangu iko hivi, mimi nitamwandama Bwana popote atakaponituma, nitakwenda, nitainua misingi yake ya imani, nitainua msalaba popote nitakapokwenda. Sina mashaka na Mungu wangu, sina mashaka na Yesu wangu. Wanahitajika watu, wanaume na wanawake, ambao wanafanya maamuzi ya kuweka mashaka kando na kutembea kwa imani wakimtazama Yesu.
Yangu itakapowaka juu yao siku hiyo,
Ndipo hasira yangu itakapowaka juu yao siku hiyo,
nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu,
nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu,
nao wataliwa,
nao wataliwa,
tena watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka,
watajiliwa na mambo maovu mengi pamoja na nini? Mashaka.
hata watasema siku hiyo, je, kujiliwa kwenu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayumo kati yetu?
Watasema siku hiyo, mashaka. Mashaka yanasababisha mambo maovu kutokea katika maisha na safari yetu ya matumaini kuelekea katika msalaba wa Kalvari. Mashaka. Ngoja niwaambie, ni wanaume wenye imani, ni wanawake wenye imani ndio watakaohimili safari hii ya imani kuelekea katika msalaba wa Kalvari. Ni wanaume wenye imani, ni watoto wenye imani, ni vijana wenye imani ambao safari yao kuelekea kwa Kristo, kuelekea kwa Bwana, kumpokea Yesu, kuhitaji kuishi sasa na mapenzi yake. Wanahitajika watu wenye imani, si watu wenye mashaka. Watu wenye imani, si watu wenye mashaka.
Amina.
Watu wenye imani, si watu wenye mashaka.
Amina.
Watu wenye imani.
Mashaka.
Amina.
Watu walio na imani sio watu walio na mashaka.
Amina.
Mungu anahitaji watu wenye imani, watu wenye imani wasioogopa ukubwa wa tatizo, wasioogopa ukubwa wa tatizo, wasioogopa ukubwa wa tatizo, wasioogopa mlima ulio mbele yao, wasioogopa bahari iliyo mbele yao, wasioogopa miiba na michongoma iliyo mbele yao.
Amina. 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 Amina.
Nao wanaona njia ikitokea wakipita kwa ushindi mwingi. Mungu anahitaji wanaume wasio na mashaka. Mungu anahitaji wanawake wasio na mashaka. Mashaka, mashaka ni mambo mabaya sana. Mashaka ni tatizo kwa Ukristo wetu. Mashaka yametutesa, mashaka yametuumiza, mashaka yametufanya kuwa masikini, mashaka yametufanya kudhalilika, mashaka yametufanya ndugu zetu wasitupende, mashaka yametufanya hata wake zetu wasituamini. Mashaka, mashaka yametutesa, mashaka yamekubakiza hivyo ulivyo. Hivyo ulivyo ni kwa sababu ya mashaka. Maana ukitaka kufanya biashara unaanza kuangalia kukosa faida. Ukitaka kufanya biashara unaanza kuangalia utadhulumiwa. Mashaka, mashaka. Ukianza kufuga ng'ombe unasema watu wa Kenya watakuja kuniibia ng'ombe zangu, kwa hiyo sifugi ng'ombe. Kwa nini? Mashaka, mashaka, mashaka yamekufanya kuwa masikini. Mashaka yamekufanya kuwa ombaomba. Mashaka yamekufanya huwezi, kila ukiombea watu badala ya kupona wanakufa, maana una mashaka. Watu wenye mashaka ndani yao hawawezi kuzaa matunda, hawawezi kukaa kwa Kristo. Mungu hapendi wanaume na wanawake wanaofuata kuwa na mashaka. Mashaka ni mabaya. Mashaka. Wakati naanza form 1 mwaka 2006, nijaribu kumwaga kakaangu. Kaambia kaka, naenda kusoma form 1. Sasa kaka, unaweza ukanisaidia chochote? Akaniambia, sikiza nikwambie, chagua mawili kati ya moja. Ukitaka kwenda, ukiona shule ina faida nenda, ukiona haina faida kaa tuuze nafaka hapa, lakini mimi sina cha kukupa hata kitu kimoja. Halo? Nikarudi kwa mke wangu, sina kitu, sina fedha, sina hata shilingi. Karudi kwa mke wangu, kaambia mke wangu nataka kwenda kusoma. Kama uonavyo ya kwamba lazima niende kasome. Siwezi kuendelea kuwa mwinjilisti ambaye hajasoma. Nataka kusoma. Enzi hizo nilikuwa machinga, natembeza vyombo mtaani ili niweze kupata kula yangu ya siku na mke wangu. Nikakaa nikasema hapana, naiona kesho yangu, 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 naiona kesho yangu. Nikasema no, lazima niende, lazima niende. Mke wangu nikamwambia naenda, nitakaa wiki moja and then nitakuja kukuona tena. Maneno haya yalikuwa kumfariji, ila nilijua lazima nimalize mwezi. Pungeni mikono, acheni jeuri. Haleluya, haleluya. Nikafika kwa Pastor Gorison, mtu wa Mungu yule, mzee wetu yule ambaye ameshalala mauti. Akaniambia chukua viatu hivi, akaniambia chukua godoro hili, akaniambia chukua 45,000 hizi. Mzee aliyestaafu, mtu wa imani, akaniambia Mnyone, kuna aliyekushawishi? Nikamwambia la hasha, hakuna aliyenishawishi, nimeamua kwenda kusoma. Akasema kwa sababu umeamua utamaliza. Wenye mashaka. Nilikaa mwezi mzima shuleni, jioni nakula hindi moja, kesho jioni nakula muhogo mmoja, kesho jioni nakula hindi moja, kesho jioni nakula muhindi mmoja. Kula yangu ya mwezi mzima, sina hela, nina 15,000 imebakia. Mwalimu wa somo la English anaitwa Chiruma. I will never forget that man. Simsahau. Nimekuja na daftari langu nililopewa na Pastor Godson aliyeninunulia Hedaru. Akaniambia chukua daftari hili. Daftari hizi zilikuwa 14, nenda nazo. Nimefika kwa mwalimu wa Kiingereza anisaishie. Nina ndevu zangu, mtu mzima hivi hivi, sijabadilika. Akachukua daftari akanipiga nalo usoni, akaniambia nataka counter book. Walimu wa namna hiyo, kama yuko mwalimu wa namna hiyo, nitasema neno juu yake, au ngoja ninyamaze. Nyamaze basi, Ngoja ninyamaze. Binti mmoja wa miaka 13, 14 akaja akaniambia, "Dadi, nimeona umeaibishwa, chukua kaunta buku hili." Mfukoni nilikuwa nimebakiwa na hela chache baada ya kununua madaftari makaunta buku hayo. Maana kila anayekuja anataka kaunta buku, wengine wananivumilia, wengine hawataki. Mashaka hayakuwepo ndani yangu. Nikasema naiona kesho yangu. Nikasema naiona kesho yangu. Mungu hataki watu wenye mashaka. Umebaki kuwa hivyo ulivyo kwa sababu ya mashaka. Mungu alisema maneno fulani hapa muhimu katika kitabu cha nini hapa, tuangalie kwa pamoja. Twende katika Mhubiri 8:6. Mhubiri 8:6, msomaji wangu, twende kwa haraka sana. Mashaka, mashaka yanaumiza, mashaka yanatesa. Wengi wamekosa waume bora kwa sababu ya mashaka. Wengi wamekosa wanawake bora kwa sababu ya mashaka. Wengi wamekosa familia nzuri kwa sababu ya mashaka. Wengi wamekosa utajiri kwa sababu ya mashaka. Wengi wamekuwa masikini wakiendelea kutaabika kwa sababu ya mashaka. Mashaka, mashaka. Wengi wameshindwa kupanda vilele vya mafanikio vya imani kwa sababu ya mashaka yaliyo ndani yao. Mungu anasema sitaki watu wenye mashaka. Wa Mhubiri, soma rafiki yangu kwa haraka.
Maandiko yanasema, mimi nilipotia moyo wangu katika
Anasema, soma vizuri 8:6 Mhubiri.
Okay.
So,
8:6 Mhubiri anasema, kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu,
katika kila shauri kuna wakati na hukumu.
kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa.
Kwa sababu mashaka yaliyo kwa mwanadamu, yaliyo juu yake ni makubwa sana. Katika kila shauri Mungu anasimama kutuwezesha. Alo, katika lililo juu yetu lazima Bwana alihukumu.
Yes. Amina.
Limethibitishwa na hukumu ya Bwana, limethibitishwa na Mungu jambo hilo. Simama, usiwe na mashaka, songa mbele kwa imani katika jambo lolote unataka kulifanya, alimradi ni jema. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Songa mbele rafiki, acha kuwa na mashaka. Yuko Mungu anayetazama, anayeangalia, anasema usife moyo, usife moyo, niko hapa. Katika kila shauri nipo, katika kila jambo nipo, katika kila linalotokea nipo. Acha kuwa na mashaka nami, nipo, niko mimi ambaye niko. Mungu anahitaji. Asante mwanangu, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu anahitaji watu ambao hawana mashaka ndani yao. Mashaka yalikiwa ndani ya mioyo yetu, hatuwezi kufanya maamuzi ya kutumika, lakini pia hatuwezi kufanya maamuzi ya kwenda kwa Bwana. Mashaka, mashaka, mashaka ni mazito sana. Katika Mathayo 14:31 kwa haraka. Mathayo 31, 14:31 kwa haraka, kwa haraka rafiki, 14 Mathayo 31, ndio maandiko yanasema,
Anasema, maandiko anasema, mara Yesu akanyosha mkono wake
naye Yesu akanyosha mikono yake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona mashaka yamekujaa?
akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Ewe mwenye imani haba, mbona umeendelea kuwa na mashaka? Mimi ndimi huo uzima wa milele. Mimi ndiyo hiyo kafara iliyotolewa duniani ili kumwokoa mwanadamu. Mimi ndiye muumbaji wa bahari. Mimi ndiye niliyeweka misingi yake. Mimi ndiye niliyeweka makomeo katika bahari. Mimi ndiye niliyeweka geti katika bahari na nikaiambia isivuke hapa. Ayubu anasema, je, kwa nini umeendelea kuwa na mashaka na jambo hili? Ni kweli maji yamezidi, ni kweli unakwenda kuzama, ni kweli hali sio shwari, lakini kwa nini uruhusu mashaka? Halo, halo, mashaka, mashaka ni tatizo. Ewe mwenye imani haba, mbona unaona shaka juu yangu? Mbona unaona shaka juu ya nguvu zangu? Mimi ndiye niko hapa, nimekushika mkono. Mimi ndiye niko hapa, nimekuita. Kwa nini unakuwa na mashaka? Ewe mwenye imani haba. Marafiki zangu, Kristo katika kumfuata, katika kumfuata Kristo, katika kumfuata, katika kukubali kuwa watumishi wa Kristo, hatupaswi kuwa na mashaka.
Hatupaswi kuwa na mashaka. Wengine wakianza kutajiwa, wanaambia kitu. Wengine wakianza kutajiwa 666. Hello? Si mnaijua? Si mnaielewa hiyo? 666. Ukishaambiwa imetamkwa, wengine wanakwenda toilet. Hofu. Wengine miguuni. Wengine wanaanza kuomba msamaha, Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Mashaka. Hivi hamjui kwamba tuna Mungu mkuu kuliko 66? Na mhubiri yoyote anayehubiri 66 alafu hamalizi na msalaba Kalvari, huyo hajatumwa na Yesu. Wachungaji, habari za mchana. Yaani nilikuwa nasema tu hajatumwa. Na hubiri lolote linalohubiriwa bila kuinua kafara ya msalaba si hubiri. Yaani unatushilizia kwenye wanyama wako hivi. Mwingine akatoka baharini akang'ata meno yake ya chuma, alafu anasema tusimame tuombe. Mimi sikuelewi. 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 Sanamu kubwa inayotisha, kichwa chake kilikuwa cha dhahabu, kiuno chake, alafu malizie na jiwe. Sikuelewi. Mimi nitakuangalia nasema haya bwana, tuendelee, lakini bwana wewe mchungaji mwenzangu mimi sikupati. Maana tunaye Mungu anayezidi falme zote, anayezidi tawala zote, anayezidi vitisho vyote. Yeye yuko beyond nature, ni Mungu wa yasiyowezekana. Yeye hatishi na 666. By the way, hata mimi hainitishi. Kwa sababu mnaanza kufunga na kuomba kwa sababu mmeambiwa 66. Sikiliza kwa taarifa yenu, kutubu kwa hofu kutubu kwa hofu hivyo Mungu hatasikii. Dini ya hofu ni ya shetani. Narudia tena, dini yoyote inayoendeshwa kwa hofu ni ya ibilisi. Dini inayoendeshwa kwa imani na kwa upendo ni ya Yesu. Tusitishane hapa. 6 6 6 6. Mimi na Yesu. Mimi na Yesu. Mimi na Yesu. 6 6 ya nini? Iende huko. Ikija anajua namna kunivukisha. Au unafikiri kwa akili yako utavuka? Do you think kwamba kwa akili yako utavuka? Wengine tu wanasema kwa sababu tunakwenda katika taabu ya Yakobo, tuanze kuchukua mazoezi. Wewe unafikiri taabu ya Yakobo utaishinda kwa kupiga push up? Hivi Wasabato aliyewaloga ni nani? Maana wewe nashindwa kuelewa nini kimetupata. Taabu ya Yakobo unaishinda kwa kumweka Yesu moyoni, kwa kuishi maisha matakatifu. Utaandaliwa siku baada ya siku kuishinda taabu ya Yakobo. Taabu ya Yakobo sio push up. Eti lazima tunaanza kufunga. Kwa mwezi tutafunga mara 20, maana tunajiandaa kwa taabu ya Yakobo. Ngoja nikwambie, unaweza ukafunga sasa na taabu ya Yakobo ikaja, usishinde. Taabu ya Yakobo haiji kwa kufunga. Taabu ya Yakobo unaishinda kwa kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, na mazoea ya kuachana na dhambi na toba iliyokamilika mbele za Mungu, na jina lako kuandikwa katika kitabu cha uzima. Na hili hakuna anayelijua, hata watakatifu watakaoandikwa majina yao katika kitabu cha uzima hawatajua. Maana hakuna malaika atakayetuma na kuambia Kinyasi, jina lako tayari. We ukiambiwa hivyo itakuwaje? Si ninaanza kuona sasa huyu mchungaji yeye bado. Halo, umepata message? Amekuja malaika. Haja sasa, oh, we basi bwana. Mimi message yangu tayari, mimi nina uhakika. Mke wangu vipi? Sasa, yani Mungu, oh, kumbe bado. Sasa bwana tuishi, lakini mimi nitaondoka. Hakuna mtakatifu atakayeambiwa. Na ndio maana kila siku atakuwa akilia, kila siku Bwana, kila siku wanamuita Bwana, wanasema Bwana, chunguza moyoni, chunguza moyoni Bwana, uone kama kuna dhambi iliyosalia. Bwana, chunguza moyoni Baba, tunaomba utusamehe Baba, kama kuna. Wanalia. Kwa nini? Kwa sababu majina yanapoandikwa mbinguni ni Mungu mwenyewe anawajua walio wake. Tulisema jana kwamba Yesu anasema alimradi wametiwa mikononi mwangu na aliyenipa hao watu ni Baba, hakuna anayeweza kuwaondoa mikononi mwangu, maana Mungu wangu Baba yangu ni mkuu kuliko wengine wote. Kwa hiyo ukishakaa mikononi mwa Bwana na kuhifadhiwa naye, usiwe na mashaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Rafiki zangu, neno la Mungu linasema hivi katika Mathayo 21:21. Soma kwa haraka rafiki. Mathayo 21:21.
Maandiko yanasema, Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia,
Maandiko yanasemaje kwa haraka? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia.
mkiwa na imani msipokuwa na shaka.
Rudia tena, hebu anza pale mwanzo.
Yesu akajibu akamwambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka.
Mkiwa na imani, mkiondoa mashaka. Mkiwa na imani, mkiondoa mashaka, mtafanya makubwa. Wachungaji marafiki zangu, wachungaji marafiki zangu, naona jambo muhimu la kumwomba Mungu sasa ni kutuongezea imani, kuondoa mashaka. Watu wana mashaka, watu wana mashaka jamani. Wachungaji, hata sisi wakati mwingine tunashikwa na mashaka. Mungu atuhurumie mashaka. Kwa hiyo Mungu anaahidi kwamba tutatenda makubwa kuliko haya, tutatenda makubwa kuliko haya ambayo Kristo aliyatenda. Anasema mnaweza mkauambia mlima huu ng'oka, ruka nenda kule, na mlima ukang'oka. Anapozungumzia mlima anazungumzia matatizo. Anapozungumzia mlima anazungumzia taabu wanazokutana nazo wanadamu. Kwa imani, kwa imani, kwa kutamka, kwa imani, kwa imani, kwa kutamka, tunaweza tukamwambia tatizo hili liondoke na Bwana ataliondoa. Imani. Mashaka hayapaswi kuwa ndani ya muumini aliyeitwa akabatizwa ili ajiunge na kanisa hili. Hapaswi kuwa na mashaka. Marafiki zangu, msiwe na mashaka. Marafiki zangu, msiwe na mashaka. Saba saba, msiwe na mashaka. Saba saba, msiwe na mashaka. Kwaya yetu ngeni, songa mbele, songa mbele. Msiwe na mashaka. Bwana yu upande wetu, msiwe na mashaka. Kuishi kwa mashaka kunaleta tabu katika maisha. Kuishi kwa mashaka, mashaka yanatufanya tusiwe karibu na Yesu. Nataka nisome mafungu machache, kisha baada ya hapo niguse kipengele cha pili, nisome nukuu, niwaache mwende mkale, maana nami nahitaji kula. Makambi bwana, tunakula neno, tunakula msosi. Wewe atakaye kuambia makambi hakuna kula, shauri yake. Timotheo wa kwanza 3:16.
Maandiko yanasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Maandiko yanasema bila shaka, bila yani, ondoa mashaka, asili ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
akajulika kuwa na haki katika roho,
akajulikana kuwa na haki katika roho,
akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu,
akaonekana malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu,
akachukuliwa juu katika utukufu.
akachukuliwa juu katika utukufu. Sasa ondoa mashaka. Halo, ondoa mashaka, shika haya ambayo kitabu hiki cha Timotheo inasema. Tunaye Mungu Kristo aliyekuja duniani akatufia, na sasa yu upande wa kuume wa Baba yake. Yeye anasema mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtashinda.
Mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtashinda. Hii kipande hii, mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtashinda. Bwana asifiwe sana. Toa mashaka. Yakobo 1:6 kwa haraka. Yakobo 1:6 kwa haraka.
Maandiko yanasema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo,
Yanasema, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo.
na kupeperushwa huku na huku.
Rudia tena hilo fungu. Rudia tena fungu hilo.
Ila na aombe kwa imani
Ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote.
pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari
Mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Tunapoingia katika maombi, mzee, tunapoingia kwenye maombi, naomba mashaka yote yawekwe kando. Nye, tunapoingia katika maombi, mashaka yote yawekwe kando. Tunapoingia kwenye maombi, mashaka yote yawekwe kando. Pastor, unakumbuka kipindi kile tukiomba na Pastor Godson? Alikuwa anasema usiwiwe na mtu chochote, usiwiwe na Mungu chochote, maombi yako yatakubalika. Usiwiwe na Mungu chochote, usiwiwe na mtu chochote, geti ya maombi yako imefunguliwa. Halo? Siku moja, sijui Pastor Adi kama atakumbuka, tulikuwa kwenye ofisi ya Pastor Godson, wakaja watu kutoka Arusha, mtoto wao anatafuna magodoro ndio chakula. Pepo amempeleka mpaka hatua ya kutafuna nini? Magodoro. Sasa anatafuna magodoro na yule mzee anatoka Kijenge, amekuja moja kwa moja mpaka Pastor Godson, akatukuta tumekaa. Sijui kama Pastor Adi atakumbuka, lakini tulipokuwa tumekaa pale, walipoingia yule binti akakaa kwenye kiti, sisi tukakaa kwenye viti fulani viwili, na baba yake akakaa karibu na mlango. Pastor Godson marehemu yule amelala, amekaa katika meza yake na kiti chake pale. Sasa baba akaelezea, akasema tatizo la mtoto. Tulipokuwa tunaanza kuomba, alikuwepo mchungaji mwingine kando yetu. Halo? Halo? Pastor akamwambia wewe utaomba. Yule pepo akaanza kucheka. Wewe ndio utakayenitoa. Pastor Godson akakunja uso, akamwangalia mchungaji, akamwangalia binti anayesema, akamwangalia mchungaji, alafu kufumba na kufumbua, akamwambia pastor, mchungaji, inuka, nenda kafanye toba na Mungu wako, uje umtoe pepo. Halo? Yule mchungaji alichukua mlango ule wa pale pale ofisini, akavuta namna hii, akaingia kwenye via mlango, akapiga magoti, akamwita Mungu. Akiinuka akija kwa mwenye pepo, pepo analia, anasema moto, moto, moto unanichoma, moto unanichoma. Nini kinachomfanya ageuke kana kwamba si yeye aliyekuwa anachekwa? Mashaka yameondoka ndani ya moyo wake. Na ndio maana pastori wengi wanapoombea mapepo wanaanza kuimba, tazama wewe ni Bwana. Pepo haimbiwi. Ngoja niwaambie leo mpya, pepo haimbiwi. Hebu ngoja niwaambie jambo leo, pepo haimbiwi. Yesu anasema nimewapa mamlaka, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa enendeni. Mtu mwenye mamlaka haanzi na nyimbo. Halo, mwenye mamlaka haanzi na nyimbo, sio taarabu hiyo. Wale wanaopiga ramli ndio wanaanza kuimba na mangoma, sio sisi. Sio sisi. Wale wanapiga ili apande kiti, kiti apande, ili kiti apande, na nyie mnaimba. Na ndio maana siku hizi mnapoanza kuimba Nini? Naye anacheza sasa, si mnaimba? Una mamlaka ndani yako, kuna mashaka. Wewe ukikutana na pepo, mwambie Bwana, nakwenda kufanya kazi yako. Umetupa agizo, umetupa mamlaka, na itumia mamlaka ile ile kwa jina lako Yesu. Naenda samehe dhambi zangu, nifunike Yehova, naenda nifunike Bwana, naenda nifunike Bwana, naenda. Alafu ukifika kwa pepo unakuja namna na wengine tumepewa macho mazuri kabisa ambayo pepo akiyaona anakimbia. Kuja namna hii na unamwangalia mwenye pepo, unamwangalia mwenye pepo, husemi kitu na unakuja na unamwangalia mwenye pepo, unashangaa anaaga. Haleluya! Wewe unaanza kuimba wimbo namba 14, nitembee na Yesu. Umesikia? Wewe utaimba kwanza, mia pili, mia tatu. Nitembee nawe. Allah, una mamlaka wewe. Mwenye mamlaka anafanya jambo hili. Mwenye mamlaka anakwenda kuomba mamlaka. Halo? Akimaliza kuomba mamlaka anakuja kutenda. Tena haji kama vile ameomba. Anakuja maana mamlaka hii ndani. Anasema katika jina la Yesu, toka. Mlishawahi kuona mtu anafika pepo mwana toka eh? Ukifanya hivyo wewe ni wa mizimu. Maana wale watu ambao wanatoa, wale watu kule pwani, sisi tumetokea pwani, mimi nimezaliwa Tanga, nimekulia Tanga. Sikiliza. Mtu mtoto wake akipandisha mapepo anakuja eti anamnongoneza sikioni. Kiti mwache. Mwache tu leo, yani mwache tu, tutafanya, hamna shida. Kwani ulikuwa unataka jamani kiti na mwache mtoto aende? Umesikia kiti? Sikioni. Sisi hatufanyi biashara hizo. Sisi hatuna mapatano na mapepo. Sisi hatuna mapatano na mapepo. Sikilizeni, ombeni kwa imani. Waadventista Sabato nini? Ombeni kwa imani. Unapopiga magoti ukiomba, halo, usifanye haraka kuinuka. Inuka wakati Mungu ameshasema nawe, mwanangu, nimekusikia, ndani katika vina vya moyo. Sasa watu tunaomba, halo, tunaomba ile tunasema ile ami, unasikia mavitu kukuru kukuru kukuru. Muna haraka, munaenda wapi? Hivi mnawahi wapi ndugu zangu? Ombeni kwa imani. Isikieni sauti ya Mungu ikisema nanyi juu ya maombi. Isikieni sauti ya Mungu ikisema nanyi juu ya maombi. Ukiomba amini kwamba umepata. Nitakuja kuongea baadaye juu ya maombi, maana nayo kwa kadri tunavyofanyia mchezo ndivyo tunavyoenda mbali na Mungu wetu. Yakobo 1:6 ulishasoma? Yakobo 1:6. Nenda katika Yuda 1:22. Yuda 1:22. Neno la Mungu linasemaje? Mashaka yametutenga na Mungu wetu.
Maandiko yanasema,
Ndio?
wahurumieni wengine walio na shaka.
Wahurumieni watu wenye mashaka. Wachungaji wangu, tuwahurumie watu wenye mashaka. Kuna watu walipoambiwa Kibweta hiki kitajengwa, kuna wengine kwa sema watajenga eh? Haya tutaona. Mashaka. Wakati mnasema nataka kununua vyombo hivi vya millions of money, ukasema haya bwana, sijui kama watafanya. Vipo au havipo? Katika kila kitu kinachotokea, jua kuna wenye imani walio sacrifice. Kuna wenye imani waliopita, waliosogea, wao ndio waliongoza msafara huo kwamba tutaweza, kwamba tutashinda, kwamba tutashinda, kwamba tutaweza kufanya jambo. Imani, acha mashaka. By the way, mimi mwenye mashaka ni mchawi kwangu. Hello? Kuna wengine walipoiona safari yetu ya maisha inakwenda, wakaanza kuleta maneno. Mwenye mashaka yote hashindwi kuleta maneno kwako. Mwingine anasema maisha ya utawezaje? Utafanyaje? Mashaka. Mashaka ni mabaya.
Mashaka yanamfanya Kristo asifanye umoja pamoja nasi. Mashaka. Anaumia. Anasema watu pamoja na kuwafia katika msalaba wa Kalvari, saba saba. Pamoja na kuwafia katika msalaba wa Kalvari, pamoja na kutoa nafsi yangu, pamoja na kuacha mbingu ili waweze kuokolewa, lakini bado wana mashaka, bado wana mashaka, bado wana mashaka. Are you Bethel? Au nyie ni Sabasaba? Nimeshasema Sabasaba inamaanisha muinuke muje. Hivi hawa watu wa wapi hawa? Mpaka kila mtu ajue nimewaita. Hello? Kristo anasema mimi ndio huo mzabibu wa kweli, na kila mtu anayekaa ndani yangu, kwa sababu mimi ndimi mzabibu na yeye ni tawi. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mimi ndimi hiyo njia ya kweli na uzima. Yeye anahitaji watu wasio na mashaka. Amejithibitisha zaidi ya mara nyingi katika maandiko matakatifu ya kwamba yeye ndiye uzima, yeye ndiye wokovu, yeye ndiye Alfa na Omega. Anashangaa kuona kwamba baadhi ya watu bado wana mashaka. Yeye ndiye anaita kwa upendo, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Bado kuna watu wenye mashaka, wameshikilia mizigo yao, japo Kristo ameshawaita kwamba waitue mizigo yao, lakini bado wameibeba mizigo yao. Wana mashaka, wanadhani ya kwamba wao wana uwezo mkubwa zaidi wa kubeba mizigo ya maisha yao kuliko kuipeleka kwa Yesu. Na hivyo Yesu anasema mwenye mashaka ni sawasawa na wimbi la bahari linalobeba takataka likipelekwa huku na kule. Mungu hapendi watu wenye mashaka. Mungu anahitaji watu ambao wako tayari kuishi katika imani, maana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na roho yake ikisitasita, sina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bethel. Nahitaji kuwaita watu ambao imani zao zimetindika na mashaka yamekuwa mengi. Hao ndio wasimame. Amini tu, maana usipoamini utapotea. Wako watu ambao maisha yao yamejaa mashaka, na anasema pasta, ni kweli ninamhitaji Yesu aongeze imani yangu. Watu hao, toka mahali ulipokuwa umesimama, tembea mbele. Watu ambao maisha yao yamejaa mashaka, kila akisema anze hiki hawezi. Wachungaji kimbieni, wachungaji kimbieni, kimbieni watumishi wa Mungu, wapokeeni watu hawa, wapokeeni. Tamkeni, tamkeni maneno ya kuwafungulia, tamkeni maneno ya kuwafungulia, tamkeni, tamkeni maneno ya kuwafungulia. Kila ukimshika mkono, tamka neno la kumfungulia. Kila ukimshika mkono, tamka maneno, tamka maneno, tamka maneno ya kuwatia moyo, tamkeni maneno. Sogeni, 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 njoni, njoni, njoni watu wa Mungu, njoni, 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 msiwe na mashaka, njoni, maana Bwana ataijaza imani ndani yenu. Njoni, kimbieni, njoni, kimbieni muje, kimbieni muje, kimbieni muje, kimbieni, kimbieni, njoni upande huu, njoni upande huu, njoni upande ule mwingine, njoni, njoni, maana Bwana atawaongezea imani. Amini tu, amini tu. Asante, asante sana.
Mbele, songa mbele kwa imani. Mambo ya Mungu yanapokelewa kwa imani, sio kwa kureason. Ukireason katika mambo ya Mungu unaweza ukafeli wakati mwingine. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani, imani, jaza imani ndani yako. Mungu ajaze imani ndani yako. Uwe na imani uweze kuambia mlima huu ondoka na uondoke. Amini tu. Wewe amini, haijalishi hali ikoje, amini kwamba Bwana atakutoa. Amini, amini tu, amini tu, amini rafiki, wewe amini. Mungu akujaze imani, Mungu akujaze imani, Mungu imani, amini tu. Endelea kuamini, endelea kuamini. Hata kama wanasema maneno mabovu kwako, endelea kuamini, endelea kuamini. Songa, endelea kuamini, endelea kuamini. Amini tu. Wewe amini tu. Amini tu. Haijalishi hali ikoje, wewe amini. Haijalishi madaktari wamekwambia utakufa, wewe amini, hutakufa. Amini. Amini tu, amini. Wewe amini. Amini tu. Imani yako ikaongezeke mchana wa leo. Imani yako ikaongezeke mchana wa leo.
Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram Hatimae_channel, Twitter ni Hatimae Channel, Facebook Hatimae Channel, YouTube channel Hatimae Channel. Mungu akubariki, mshirikishe na mwenzio. Hatimae Channel.